Kutoka Tabora ambaye yeye ni mhudumu wa afya, amekula karanga takriban miaka 16, ambaye ameletwa na kaka yake ambaye anaishi Dar es Salaam, anafanya kazi Dar es Salaam. Mama huyu aliniambia neno moja, akanambia mimi nimekula vidonge takriban miaka 16, nikinyanyasika sana, nikipata mateso makubwa sana, hadi ubavu wangu wa kulia ulikuwa kama unavimba na unaharibika kwa sababu ya kula karanga. Leo kwa siku 8 matatizo yote yaliyokuwa ndani ya tumbo yangu yameondoka. Leo nilikuwa nakuja natizama, niliambiwa na madaktari na wenzetu hospitali, manesi, na mimi nilikuwa nesi, nikiwahamasisha watu kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Na mimi nilipima kupitia Yun Gold, nika mstari ukachora kuwa ni positive. Leo naona kwa macho yangu mstari umekuwa negative, na kuwa pia mwanangu utakuwa bilionia kwa kazi unaoifanya. Sikumjibu lolote, nimwambia tuombe Mungu, Mungu atatusaidia kutokana na kile ambacho tunachofanya, kuleta furaha kwa watu waliokosa furaha, kwa watu waliokosa matumaini, kuwaletea matumaini mapya si kazi ndogo hata kidogo. Tunaamini, tunamtegemea Mwenyezi Mungu na tunaweza kufika katika lengo tunalokusudia kwa sababu ya umakini na utulivu na uvumilivu tuliokuwa nao. Ukitizama kutoka 2007 hadi leo ni miaka 15. Ningekuwa ni mtu ambaye sina msimamo na sioni ninapokwenda. Nimeshafanya kazi nyingi, nimeshabadilisha kazi nyingi, lakini kwa sababu nilikuwa najua natoka wapi, niko wapi, naelekea wapi, sikuhangaika kutafuta hiki na kile, na hatimaye leo kwa ushirikiano wa watu, dua za watu, leo tunaenda kufunga tafiti zetu, angalau kutembelea wilaya 4 na kuishirikisha redio ya Pambazuko, angalau kila wilaya tufike angalau vituo viwili, ili tuweze kukutana na watu wengi kabisa na tuweze kutimiza azima yetu hiyo. Kwa hiyo niwashukuru sana wale watu waliotupinga, kwa sababu sifa ya binadamu, mwanadamu ni mtu mwenye kuwaza tofauti tofauti. Kuna mtu anawaza tofauti na kuna mtu anawaza vingine. Maana ya lugha nzuri hapo siwezi nikaeleza vizuri, lakini kuna aina mbili ya fikra. Kuna mtu anawaza vibaya na kuna mtu anawaza vizuri. Kuna watu walituwazia mabaya, hatukuweza kuwalaumu kwa sababu ndio mtazamo wao, ndio fikra yao, na ndio Mungu kawapa uwezo wao wa kuwaza hivyo. Lakini kuna watu walituwazia vizuri, ndio mtazamo wao, ndio Mungu kawapa uwezo huo. Lakini sisi tunawashukuru wote kwa sababu tulikuwa hatuna mawazo au chuki na mtu. Dhamira yetu ilikuwa ni kufika pale tunapotaka kufika, na tukishaanza hilo angalau vyumba viwili, baadaye twende katika future ambayo tunaikusudia. Chambo cha Yusufu si vizuri, chambo cha wanasema wanaosema sio Yusuf. Ni kisa kilimkuta Yusuf kwa kuwaambia ndugu zake mtazamo wake, ndugu zake wakamfanyia uadui mkubwa. Lakini sisi hatutosema tunachotaka kukisema, lakini dhamira ni moja tu, kuwa na kituo kikubwa muhimu cha kisasa ambacho vipimo vyote ni vya kimagharibi, lakini dawa zote ni za miti, na kuleta mapinduzi na kuwasaidia wale watu ambao waliokata tamaa, walikuwa wamechoka safari ya maisha yao, wamechoka kula dawa, lakini watu waliokuwa na mahusiano, wenza wao wamewakimbia kwenye mahusiano, naamini jawabu lao limekamilika. Kwa hiyo kazi nzuri zaidi ni kuendelea kutuombea. Sisi tunawashukuru kwa dhati kabisa, tunawashukuru kwa dhati kwa moyo wangu. Mwenyezi Mungu ajalie tumalize ziara yetu salama. Do, gari imewaka hapa. Kazi. Mwenyezi Mungu ajalie tumalize ziara yetu kwa salama. Naamini kwa uwezo wa Mungu na baraka zake tutamaliza shughuli yetu kwa salama. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.